Kwanza wewe ni mtoro. Unatakiwa kila siku asubuhi na ripoti.
Mtola nini bwana, mimi simejikalia hapa najienjoyia maisha yangu, kulipoti ripoti nini?
Unaona maisha gani wewe mjinga wewe? Wewe chizi eh? Wewe ushakufa unasema una maisha gani wewe? Muda wote huko mazingira ya binadamu unatafuta nini? Au unataka wale kubaka wakubake tena wewe?
Ah, huo ndo Ufaransa utaka huo. Yaani nibakwe tena mimi nakauka, mimi nataka kubakwa, unasikia mimi nimependa huko kubakwa kwenyewe.
Kwa hiyo kumbe jeuri, si ndio?
So jeuri, mimi nachokinanili, nachokisema ni kwamba mimi sio kwamba nimependa kubakwa.
Kwa hiyo unaenda uende.
Mimi unaenda baba nini bwana?
Babangu, asante sana kwa kazi unanifanyia. Yaani asante sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Mama, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye hilo ondoa shaka. Mimi nimelimaliza hilo. Mimi ndio kiboko wajinga kama wale. Na yule pombe mama anaacha, mimi nakuahidi niko hapa nimesimama. Na atarudi hapa amepiga magoti.
Yaani siku atoka Chapombe yule, mbona nitanyanyua miguu juu? Miguu juu tena, nitanyanyua mikono juu. Sitaamini macho yangu yani.
Alafu kuna plani nyingine ambayo nimeifikiria. Nadhani itakuwa ni nzuri zaidi ya hii ya kwanza tulioifanya. Nataka niwaandae kama vijana wangu watano sita hivi. Si unanielewa? Alafu tuende tumpiga bonge la moja la ambushi. Hiyo asipobadilika mama, nakurudishia hela yako. Narudisha hela mama. Basi mama, mimi nashukuru. Mimi nadhani nimefanya kazi zangu vizuri, mimi nikuache mama.
Haya, asante.
Ila samahani mama, nimemkata viboko. Nimemcharaza viboko leo.
Hivyo hivyo baba, mpaka aje, hivyo hivyo.
Sawa mama, mimi nimemaliza hiyo.
Haya, asante.
Mna enjoy tu maisha yenyewe. Napika pika nini, mimi napitia maisha magumu kudadeki. Kweli kufa uone. Sasa nimechukua sumu huko nilipoichukua, niwaekee na nyinyi mfe ili tukutane huko mbinguni wote tupate tabu. So mimi nateseka, ni wapuuzi mna enjoy maisha. Na tena dadeki. Kuisha hapana. Kuleni na nyinyi mfe tukutane pamoja.
Ah, mama. Ah, kweli mwanao ana roho mbaya. Ana roho ngumu. Hivi kwa mfano huyu angekuwa amekufa huyu, si angetuua leo?
Angetuua familia nzima. Hebu chukua hiyo mboga nenda kaimwage.
Ah, kazi ipo. Huyu tusipomwangalia atatuua kweli.
Yaani huyu mtoto Tanzania mimi nimebadilishiwa hospitali kwa kweli. Mbona ananipa mitihani kiasi hiki jamani? Nimefanya kosa mimi kumzaa. E Mungu wangu we.
Mume wangu, nimeenda chooni nimemkuta Chapombe.
Chapombe kafuata nini tena huko?
Sijui yule si anajua watu hawamuoni, kwa hiyo anaingia ingia tu sehemu yoyote.
Vipi hajakushtukia?
Sijui maana nilivyomuona nimepiga kelele.
Basi sawa, ngoja twende tukamwigizie ila sijakahisi umemuona. Sawa. Twende. Sasa unaogopa kitu gani huko ndani? Mbona hamna chochote?
Mende.
Ili nalo chizi kweli kubwa zima linaogopa mende. We fala nini?
Sasa mke wangu, unaogopa vitu vidogo. Mende ndio kuogopa kweli?
Unamdekeza, piga makofi huyu akili mkae sawa.
Mende anatisha mume wangu, sasa mimi sikimbie.
Ah, unaniaibisha bwana.
Yaani na bahati yako tu umekimbia mende, lazima ungekubaka humo chooni.
Hebu nenda kajisaidie bwana. Sio unaogopa mende bwana.
Na ngoja na mimi niende.
Au basi mimi siendi chooni tena.
Basi nini wewe? Hii.
Mkojo wote umerudi ndani.
Wewe njoo tu mshawishi aje huyu.
Sawa. Basi ngoja tuondoke bwana.
Muondoke wapi sasa, naenda kujisaidia wapi tena? Mifala nini? Shaniharibia tageti zangu hiyo. Ah.
Bwana wewe, zile chapati uliziunguza leo.
Hey, mama.
Ah, lakini ndio hivyo basi, zishaliwa hizo.
Penzi chuku chuku.
Mambo hata sio mengi wala nini. Au semaje?
Hivi waga linogagi na mkono mtupu. Huo waga ulambwagwi. Haya, kumekucha wazee wa vikao tena. Kila kukicha mnakaa vikao, si mnajadili nini kudadeki. Yaani hii nyumba hii ina matatizo.
Kaniki mwanangu. Sasa hivi huyu ameshakuwa mkeo.
Mke wewe mama nitakuti.
Haina jinsi mwanangu.
Da.
Unatakiwa huyo umtunze, Umlee vizuri, sio umfanye ngoma kama alivyokuwa anamfanya kaka yako.
Kwani lazima myazungumzie makosa yangu niliyofanya mimi zamani jamani?
Mama, mimi si cha pombe bwana. Mimi nitamtunza huyo mwanamke bwana. Na nitamshona vizuri tu.
Da.
Unajua huyu ni mwanadamu, anakula, anashiba na anahisia pia, si ndio mkwe wangu?
Kuna target anataka afike huyu mama, nishaiona.
Ndio mama, yaani hapa nina hisia zimejaa tele.
Ah. Haya malaya kule naye analopoka tu.
Sasa kinachotakiwa umtimizie haki yake ya ndoa mwanangu.
Haki ya ndoa kamuoa mama yangu tena ukamuoa kwani mpaka mtimizie haki ya ndoa bi mkuu, mbona unaanza wanga na kupanda kichwani huo wanga mama?
Si unajua mkeo umeshakabidhiwa, umesharisishwa, umesharisishwa huyo mkeo, umenielewa?
Mkewe gani? Mkewe gani? Nitamtia kichwa huyu mimi. Hey, hey.
Nendeni ndani wanangu,
Waende ndani wakafanya nini sasa? Yaani aende ndani akafanya.
nendeni ndani.
Wewe mama mtu mzima unaruhusu puzi. Wewe mama huo wanga huu. Hii, nyie, hii. Hawa wanafanya kweli. Hii, nyie. Hii. Mama unaona? Hii, mama atafanya kitu. Hii. Wewe, hii, hii nyie. Mama, wewe ndo mke wangu jamani. Nyie. Mama wewe wacha umesababisha mama. Wewe dogo wewe. Wewe. Mke wangu nakuamini. Najua hujafanya chochote mke wangu. Mke wangu nakuamini, mke wangu umekataa. Mimi najua umekataa.
Vipi mkwe wangu?
Safi mama, kashamaliza.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Yaani kamaliza nini? Mbona sijaelewa? Si sekunde mbili hizi.
Umeenjoy eh?
Nimeenjoy mama, nimemwacha huko amelala.
Ah, huyu mtoto ana nguvu za kiume udadeki.
Kashachoka.
Kwa staili hata wivu simuonee. Yaani sekunde hizi hizi mbili kashamaliza tayari.
Nitafurahi, nitapata kijukuu kimefanana na wewe.
Kijukuu gani huyu ataenda kubeba mimba ya watu wengine huko ndo ataleta hapa kudadeki? Hii? Yaani kamaliza yaani ndo hizi dakika mbili.
Yaani mimi nimefurahi kweli, sababu ya nini? Nisingepata mjukuu, maana yule mwanangu alikuwa cha pombe.
Cha pombe lakini nina nguvu za kiume jana ile alina nguvu za kiume kudadeki. Yaani hata wivu simuonee kwa staili hiyo. Hii? Yaani sekunde ndo kama yaani ndo kamaliza, yani kamalizaje?
Ya Mungu.
Ni kweli mama unavyosema. Yaani na alivyokuwa ananipiga, hata mtoto angemtoa.
Yaani ni shenzi nini? Hey. Yaani huyu dogo nimeamini ana nguvu za kiume kudadeki zake.
Yaani mtoto atakuwa mzuri.
Ndio hivyo mama.
Mtoto atakuwa mzuri wapi mama sekunde? Yaani usikatoka saa hivi yani hii?
Lazima awe mzuri mama.
Huyu mwanao kwani kawa kuku au? Yaani sekunde tu kashamaliza.
Ya Mungu.
Kwanza katakuwa keusi.
Keusi cha nyoko kama mifala hii nayo. Alafu mama nishakuona wewe ukuta ulikuwa chula wewe zamani. Uwezekani ukamwambia mkweo eti nenda ndani, nenda nenda, huyu ana hisia, ana hisia. Wewe unamwambiaje mkweo ana hisia? Wewe unazijuaje hisia za mkweo?
Ya Mungu.
Lione kwanza chawi kabisa ili halina akili.
Yaani safari hii nakupeleka kliniki mwenyewe.
Nyoko ndo ulichotaka hicho. Lakini inaniuma.
Kwa hiyo unajifanya jeuri, si ndio eh?
Samahani kiongozi wangu, sirudi tena. Leo ndo mara mwisho, sirudi tena kuchelewa kiongozi wangu. Naomba msamaha.
Wewe mara ngapi nimekwambia wewe unawahi makaburini?
Leo tu ndo mara mwisho kiongozi wangu, samahani.
Wewe sikia kwanza. Anatuona au hatuoni? Sio tunafanya kazi bure hapa.
Kaja kajibanza pale, endelea kazi mkuu.
Hapo. Kwa hiyo anatuona. Sasa sikiliza. Yaani shenzi mkubwa.
Hii.
Kila siku. Njoo.
Hujawahi simpendi huyu. Hii. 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 Hii onaiti.
Wewe mbona unashangaa shangaa?
We nani?
Ni maiti mwenzio.
Hii? Mimi nilikuwa namshangaa yule nani yule jamaa, sijui ndo anamuita Kilanja, sijui ndo malaika watu tulokufa. Alikuwa anampiga amemtandika dogo bakola mwanangu yule jamaa, ja yule mimi simpendi yule, unajua yule.
Tatizo ni hilo la kutoroka toroka na kutofika makaburini kwa wakati. Hata mimi ni mtoro, ila we umezidi, yatakukuta.
Wewe kwa unanijua mimi?
We si maiti mwenzangu.
Ndio maiti mwenzako ndo nakuuliza unanijua mpaka unasema mimi mtoro.
Sisi huku wote kila anayekuja anajulikana. We si unaitwa Vevo?
Eh. Ndo mimi mwenyewe Vevo.
Basi karibu kwenye mji wetu. Maiti wote tunatakiwa tufike makaburini kwa wakati.
Sasa mimi na vitu vyangu duniani huko wenyewe bado na enjoy, ndio maana sipendi kuhudhuria huko makaburini. Huko inajionea raha tu, nikienda nakula vitu vya watu, machipsi, nikikuta maandazi kwenye madeli mimi nakula, sina shida. Sielewi akili zenyewe mbili tangu niko duniani.
Matatizo yako tunayajua, na ndio maana wewe ulibakwa mpaka ukafa.
Matatizo. Kwa nini huwezi kuongea mpaka ongee kubakwa bako mjomba? Yaani maana mada zako umezianza vizuri kuja kuharibu huku. Sasa mambo kubakwa umeingilianaje? Fahamu.
Basi yaishe, ila wewe kuwa mwelevu.
Wewe tangu umekufa na miaka mingapi wewe?
Miaka mingi imepita Vevo, mingi sana, sijui 700 au 800.
Hii. Ngoja nikuulize, mademu vipi? Mambo ya mademu vipi? Mitungi kwa mfano ndo huko mambo ya mademu mitungi vipi?
Huku bwana mademu hakuna, na sisi huwa hatuogopi kufa, ila ukifa tatizo kuwasubiri wenzako mpaka waishe ndo kiama.
Mbona sijaelewa? Yaani kufa, si tumekufa, tuogopi kufa, yaani tukifa. Hii.
Acha mademu, yatakukuta tena ya kubakwa.
Hii eneo ukafala wewe marehemu chizi nini huwezi kuongea mpaka ongea habari za kubakwa. Kama si madhaifu ya mtu, kila mtu ana majanga yake ambayo anamkuta. Kama mimi nimebakwa, wewe mwenyewe utakuta umekufa kwa kubakwa wewe. Ba kiuno chake chembamba cha kuvalia mkanda, bingili bingili mpaka chini. Bilinge bayoyo bilinge ba. Bilinge bayoyo bilinge.
Nakuona maiti unajiburudisha.
Wanasema la jipe mwenyewe, leo niogopi.
Sikuogopi. Wakati niko kule nilikuwa naona mtu anacheza, nikasema ule nani kama na Bitito.
We koma.
Wewe nawe. Sasa unavyosema mimi nakuogopa, mimi nakuogopa nini? Sasa mimi niogope maiti? Hivi ukiniona mimi unaona mimi mtu wa kawaida? Hebu niangalie vizuri. Wewe unione kama Mwarabu Mwarabu hivi?
Mwarabu mkorogo bwana.
Mkorogo wapi? Labda tu nikipigaga picha ndio naonekana Mwarabu sana. Hapo unioni vizuri. Alafu hata hivyo pia wewe maiti huwezi kuona.
We kwa hiyo hapa wewe nikikushika hivi unasikiaje?
Nakusikia kabisa, yani na feel kabisa.
Sasa mimi sijui utanichukuliaje nikiongea.
Ongea.
Samahani, mimi najua unaweza ukanifikiria vibaya. Unaweza kuona kama vile huyu marehemu anakaa vile malaya, anatongoza tongoza binadamu. Lakini kiukweli mimi nina hisia. Na labda nikwambie tu, mke wangu mimi siwezi kukutana naye tena. Wale watu wote hawanioni sasa hivi, mchepuko yote. Kwa nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe wapenzi, kwa sababu unaniona, unisaidie kumaliza miemko yangu.
Sawa, hamna neno. Mimi nimekukubali.
Ingekuwa duniani ningekataa kwa sababu ningeona umenikubali kiharaka haraka. Lakini kwa sababu nimekufa sina namna. Sasa tunafanyaje tena niweze kupata mambo ya papa nini?
Sasa kuhusu samaki, inabidi kwanza nikakutambulishe kwa wazazi wangu, alafu ndo nitakupa.
Haina shida, mimi niko free, niko zangu tu nazura zura. Wewe siku yoyote ukiwa fresh utaniambia basi twende.
Basi twende hata leo. Ni huku.
Hata sasa hivi.
Ni huku.
Sawa.
Twende.
Kwa nikijitambulisha nagewa papa.
Haraka haraka tu. Yaani hata.